Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada all the way from Marekani, hapa namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi kuibua mapya. Hii ni baada ya kupotea kwa muda mrefu sana kwa mitandao ya kijamii, na siku ya jana bana kurudi na upya, na ameanza na wale ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kwamba inatakiwa afukuzwe Marekani arudi Tanzania ili aweze kutumikia adhabu zake ambazo watu wengi wamekuwa wakiziandaa hapa Tanzania juu ya udhalilishaji ambao amekuwa akiufanya kwa wasanii wetu wa Tanzania, lakini pia kwa viongozi wetu mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania bana. Sasa baada ya yote kusambaa kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa siku ya jana mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi bana kwa jibu wale wote ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumtaka arudi Tanzania, kusema kwamba Marekani wanatakiwa wamfukuze. Kumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana kulikuwa kuna maandamano ambayo yamefanywa, maandamano ya amani ambayo watu wengi sana hapa nchini Tanzania ikiwemo mashabiki pamoja na wadau ambao wamekuwa wakichukizwa sana juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, kutengeneza mazingira ya uchochezi, ugombanishi na mambo mengi sana, kusambaza taarifa za watu za siri. Watu wengi walionekana kwamba kama vile wamechoka na haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi na kutengeneza mazingira ya kuandamana kuomba ubalozi wa Marekani na Tanzania uongee na nchi ya Marekani ya kwamba wanatakiwa mwanadada Mange Kimambi wamfukuze Marekani arudi Tanzania ili aweze kufikishwa mahakamani na kujibu mashtaka haya ambayo amekuwa akitengeneza mazingira ya kudhalilisha viongozi wetu, lakini pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Licha kuwa wadau wengi sana pamoja na mashabiki wamekuwa wakiziripoti akaunti za mwanadada Mange Kimambi, ikiwemo akaunti ya Instagram, ni takriban sasa mwezi wa pili hivi unaendea tokea ipotee kwa akaunti ya mwanadada Mange Kimambi ya Instagram bana, yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 ambayo alikuwa akiitumia kusambaza masuala yake ya udaku. Watu wengi walichukizwa juu ya hiki ambacho amekuwa akifanya na kuanza kuripoti, na Instagram bana waliifuta hiyo akaunti ya mwanadada Mange Kimambi. Mpaka hivi sasa Mange Kimambi hana akaunti ya Instagram ya maana kama ile ya mwanzo ambayo ilikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 7.7 juu hiko ambacho nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Mange Kimambi bana amekuwa akiwachosha watu wengi sana kutengeneza mazingira ya kuleta masuala ya udanganyifu, lakini pia kuleta masuala ya uchochezi. Mambo ni mengi sana ambayo yamewafanya watu wengi kuchoka mpaka kufikia hatua sasa ya kuandamana kutengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania ili aweze kujibu mashtaka yake haya ambayo yamekuwa yakimkabili muda mrefu. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa kitrend kwa muda mrefu sana, lakini pia hizo ni picha pamoja na video ambazo zimekuwa zikitrend muda mrefu kuonesha mabango kwa hawa ambao wamekuwa wakiandamana kumtaka Mange Kimambi arudi Tanzania na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza juu ya mambo ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi mpaka kufikia hatua sasa kusema kwamba wanamtaka Mange Kimambi arudi Tanzania afukuzwe Marekani, kwa sababu hata huko Marekani alipokwenda ilikuwa ni msaada wa viongozi wetu hapa Tanzania, walitengeneza mazingira ya kumtengenezea passport mpaka akaenda huko Marekani, lakini huyo huyo amekuwa akiwachafua hawa viongozi pamoja na watu mashuhuri hapa nchini Tanzania. Kweli ni kwamba watu walionyesha kuchukizwa sana juu hiki ambacho amekuwa akikifanya mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya jana bana kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi wa Twitter, zamani tulikuwa tunaita hivyo, lakini hivi sasa unaitwa X, alizungumza kusema kwamba nimesikia maneno yenu ambayo mmekuwa mkiyazungumza, labda tu niwaambie kwamba mimi sijawahi kuogopa chochote na siogopi lolote. Ukweli ni kwamba nimesimama tu kwa muda kwa sababu kuna mambo ambayo yameingiliana hivi sasa, na akaunti zangu zote ambazo zimepotea zitarudi na upya, na nimeamua kukaa muda mrefu hivi kimya kutengeneza mazingira ya kurudisha akaunti zangu, na endapo kama nitazirudisha hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akazipoteza tena. Ukweli ni kwamba hakuna Marekani yeyote ambaye atakayonifanya mimi nirudi Tanzania, kwa sababu uongozi mzima wa Marekani au ni sababu ya mimi kunirudisha Tanzania kutokana na sina kosa ambalo nimelifanya kwa Marekani. Kosa lipi ambalo nimelifanya? Kwa sababu sera pamoja na polisi zetu ambazo zinasimamia masuala ya mtandao, kwa maana kwamba zile sheria za kimtandao za Marekani hazipingi hayo mambo ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi, ndio maana amekuwa akiyafanya kwa uhuru sana. Hata app yake hii inajulikana kwa jina la Mange Kimambi app, amekuwa akitumia VPN kuwataka hao watu ambao amekuwa akifuatilia taarifa zake humo watumie VPN, kwa maana kwamba Marekani bwana, hizi polisi zao pamoja na masuala ya sera, masuala ya sheria imekuwa kama vile hayafuatilii sana hayo mambo, na ndio maana amesema kwamba amepata jeuri kubwa sana kutoka kwa mambo hayo ambayo amekuwa akiyafanya huko Marekani, na kusema kwamba kabla ya kuyafanya alishachunguza hayo mambo na kuona kwamba hayana madhara kwa huko Marekani, ndio maana amekuwa akiyafanya bila kuogopa lolote. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, imeonekana kwamba kama vile amewarusha maneno haya Mashabiki ambao wamekuwa wakiandamana kumtaka afukuzwe huko Marekani arudi Tanzania na kusema kwamba yeye ni ngumu kurudi Tanzania kwa sababu Marekani hawaoni kile ambacho amekifanya Mange Kimambi, kwa sababu yeye sio mhalifu na wala hana kosa lolote ambalo litakalomfanya afukuzwe kutoka Marekani kuja Tanzania, na kusema kwamba hatoweza kurudi Tanzania na ataendelea kufanya mambo yake ya masuala ya kufanya hizo blogging zake kwa sababu la kutangaza mambo ya udaku huko Marekani na kutengeneza mazingira ya kuwazungumzia vibaya wasanii wetu hapa Tanzania, na kusema kwamba atakaporudi ataanza na wasanii pamoja na watu ambao wamekuwa wakimrushia maneno kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ana laana, sijui alizaa na baba yake, lakini pia kumrushia maneno wale ambao wanamtaka arudi Tanzania na kusema kwamba ni ngumu kurudi Tanzania. Ndipo kama atarudi Tanzania atakuja tu kwa ajili ya matembezi na kuondoka, na anakuja sana Tanzania, sema watu hawamuone kwa sababu yeye atengenezi mazingira ya kujitangaza kutokana na kuogopa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuandama sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya siku zote mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alishakuzungumza wakati yupo tu Marekani, amesema kwamba haya mambo ambayo anafanya hata yeye mwenyewe pia amekuwa yakimtisha, kwa sababu amekuwa ajui anazungumza haya kutoka wapi, na mpaka anapotokaga kupanda kwenye gari lake anahisi kwamba huenda labda kwenye gari kuna mabomu, huenda ikawa atalipuka muda wote. Ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa moyo wa mwanadada Mange Kimambi umekufa ganzi, yuko tayari kwa lolote ambalo litakalomtokea, na ndio maana amekuwa akiyafanya haya bila kuogopa. Lakini ukweli ni kwamba mashabiki wamezungumza kwamba kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya Mange Kimambi yatafikia tu mwisho wake, hata kama atarudi tena mitandaoni, wafahamu ya kwamba watu wataendelea kumwandama, kuendelea kuziripoti hizo akaunti zake, na utafika tu mwisho wake kama hatoache hizi tabia ambazo amekuwa akizifanya kila siku kwa mitandao ya kijamii, kuzalisha serikali pamoja na wasanii wetu hapa Tanzania. Na kama atataka kutengeneza masuala ya blogi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiendesha blogi zao na kweli wamekuwa wakiripoti masuala ya udaku, lakini wanakuwa wanadili tu na maisha ya watu wengine kawaida, lakini yeye amevuka mipaka bwana kutengeneza masuala ya uchochezi. Ukweli ni kwamba kitu ambacho anakifanya, hata kama kuna baadhi ya watu wanaona kwamba ni kitu kizuri, lakini ukweli ni kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu amekuwa akidhalilisha sana baadhi ya watu. Kwa hiyo ni tukio ambalo kiukweli sio zuri, na wengi wanataka kwamba Mange Kimambi aendelee kuwa kimya siku zote. Kweli ni kwamba ni tukio ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza watu wengi sana na kuibua mapya baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo, kusema kwamba yeye ni ngumu kurudi Tanzania na kusema kwamba ataendelea kukaa Marekani kwa sababu Marekani hawaoni sababu ya kumrudisha mwanadada Mange Kimambi Tanzania kwa sababu hana kosa ambalo amelifanya bwana. Kitu ambacho kimekuwa kikizua gumzo na mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hataweza kurudi Tanzania kwa sababu Marekani hawaoni sababu ya yeye kumrudisha Tanzania. Unahisi kwamba kuna ukweli wote hapa au kile ambacho amekuwa akikizungumza amekuwa tu akizungumza kwa zima la kujipiga kifua endapo kama serikali itaamua ina uwezo wa kumrudisha Tanzania, na unatamani kwamba mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania aweze kufunguliwa mashtaka yake? Drop ya comment hapo chini kwa hiki ambacho anakifanya Mange Kimambi katika swala zima la kuzalisha viongozi pamoja na wasanii mbalimbali juu ya haya mambo ambayo ameyafanya. Tutapatana na video juu ya hiyo comment ambayo utakuwa umecomment. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.